Walimu wilayani Handeni wametakiwa kuwa na imani na serikali ya awamu ya tano ya Rais John Magufuli, kwani inawasikiliza watumishi na wale wenye madeni uhakika wa kulipwa upo, ili mradi madeni hayo yawe halali. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Handeni, Kenneth Haule, ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye mkutano mkuu wa walimu uliofanyika Oktoba 17 wilayani humo na kuwataka walimu kuwa wavumilivu.
Imefika wakati hakuna ambaye hatamwamini Mheshimiwa Rais kwa anachokisema, kwa sababu anachokisema ndicho anachokifanya. Na alisema kwamba asingeweza kulipa haya madeni, asingeweza kulipa hizi gharama mbalimbali bila kuangalia kwa makini. Je, haya madeni pale yanaposomeka ni sawa? Kwa nini kafanya hivyo? Kwa sababu kuna pahala alipaamini mwanzo kwamba ni sawa, kumbe alipokwenda kuangalia ndani akakuta kuna vitu ambavyo sivyo.
Awali, kabla ya hotuba hiyo, akisoma risala kwa mgeni rasmi, katibu wa chama cha walimu wilayani Handeni, Hamisi Ngomero, amesema walimu wa Handeni wanakabiliwa na changamoto nyingi, hivyo ni vema serikali kuzifanyia kazi na kupunguza ikiwemo madeni yao.
Madeni haya yasiyo ya mishahara ni takribani shilingi milioni 168,858,095 senti 56 katika halmashauri ya mji wa Handeni na shilingi milioni 436,158,350 kwa upande wa halmashauri ya wilaya. Hivyo deni hilo kuwa jumla ya shilingi milioni 605,016,445 senti 56 kwa wilaya nzima ya Handeni.
Hata hivyo, mwenyekiti wa CWT mkoa wa Tanga, Sufiani Mashaka, amewataka walimu kuacha kulalamika na badala yake kujituma na kutatua baadhi ya kero zinazowakabili, kwani wengine ni viongozi.
Walimu inawategemea sana viongozi wa matawi, na viongozi wa matawi ndio nyie. Hata kama kuna maeneo ambayo ukiwa kule kwenye eneo lako la kazi huyaelewi vizuri, nadhani leo ndio sehemu ya kuyauliza upate majibu kabisa, badala ya kusema wenyewe siwajui bwana wanafanyaje wenyewe chama wanakiendeshaje. Hiyo sio hoja. Maana na wewe hapo umechaguliwa kama kiongozi, maana hapa tumekutana viongozi watupu. Kwa hiyo katika level yako umekuja kwa wakubwa zako, hakikisha yale maswali ambayo yalikuwa yanakupa tabu, ukiondoka hapa una majibu nayo.
Aidha, mwenyekiti wa CWT wilaya ya Handeni Yahya Mgaza ameiomba serikali kutowaelewa vibaya pale wanapotoa malalamiko yao, kwani wapo wanaofikisha ujumbe kinyume na inavyokusudiwa.
Chama cha walimu tunaeleweka vibaya, hasa pale ambapo tunazungumza haki na maslahi yetu, na wengine kwa maslahi yao wanatugeuzia kibao, alafu tunaonekana wabaya. Lakini sisi tunaamini kwamba kuwepo kwa chama cha walimu kunapunguza misuguano baina ya mwajiri ambaye ni wewe pamoja na watumishi ambao ndio wanawakilishwa na watu walioko hapa mbele.
Walimu hao walikuwa kwenye mkutano wa kawaida ambapo walifanya uchaguzi wa nafasi mbalimbali zilizoachwa wazi kwenye chama chao.